Yes, wandugu wapendwa, mkiwa mnajionea nyinyi wenyewe gisi Uganda kuinaleta renfort Mkongo ili kwamba wapate kupigana na wazalendo na FARDC. Unaona kabisa Uganda inaanza kuingiza majeshi yake Mkongo kwa wingi ili kwamba ipate kuanza kufanya face avec wazalendo et FARDC kabisa. Hivi vitu Kongo iko na viona, hivi vitu gouvernement iko na viona, nena nyamanzia tu inanyamanza mu niveau moya ya yulu sana, paske biko banaingia mchana kati na vifaa vyao vya vita. Hapa tunajiuliza mengi sana kama vile munavyoona wenyewe. Yes, mimi ni Wakokolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu za leo. Nikupatie habari moja kwa moja, nikwambie jinsi mambo inavyoendeka katika mji wetu wa Goma, Bukavu na pengine popote kabisa. Nikwambie tu jinsi gani Kongo yetu inavyokuwa kwa muda huu ambao tuko tumeongelea hapa. Eske mambo iko namna gani? Huku kwenu kwenye uko na wewe, tupatie, tuchangie sote kwa umoja, maana hii ni chaguo la wengi, shene yenu ambao ni Holly Officiel number 1 kabisa. Tuko wa kwanza kupana habari njema, tuko wa kwanza kabisa. Tunaanzia wapi? Tuanzie hapa mjini kwetu kwa muda huu kabisa. Watu wengi wangali wakilala, wengine wangali ndani ya vitanda kabisa kabisa, wangali wakilala, lakini mimi nimekucha, mimi nimeamka kwa usujaa kabisa, ili kwamba nipate kukwambia tu kama kazi ni kazi. Ni vile kabisa ndugu zangu, lazima kutumika. Wakati ambapo unatumika, mikono yako imefanya kazi, akili yako imefanya kazi, na hapa umekuwa ndani ya kutafuta maisha. Na maisha mtu anaitafuta na mtu anaipata kupitia nini? Kupitia kazi. Wakati yoyote ile unapokuwa ukifanya kazi, mambo itakuwa vizuri. Hauwezi lala ukutane na pesa, hapana. Ila unapotumika kazi, kila kitu kyote kinakuwa vizuri. Ndio kwa maana nitakwambia toa mfuko wako, toa mkono wako mfuko, usijimimi, fanya kazi ili kwamba upate kukulisha watoto. Maana wakati hii inahitajika wafanya kazi. Kazi gani sasa utafanya? Uchuruze ni kazi, ujengeshe ama kujenga manyumba nayo ni kazi. Kukoropa hata ndani ya biro ama ndani ya masomo wala mahali fulani kwa hospitali, yote ni kazi. Kushona kiato, kuujisha kalanga, yote ni kazi. Kufanya yale ambayo ni ya yulu ama ni ya chini, yote ni kazi. Acha nikwambie tu kama na kuongea na watu wa ukarimu nayo ni kazi. Maana unapotumainiwa ndani ya kazi, kazi yako imepanda na imeanza kujulikana. Kazi ni kazi, usizarau kazi. Utamu wa kazi ni pesa. Ni vile ndugu zangu. Aha, ilikuwa tu ni paragraph ya kukuambia wewe, kukupa nguvu ili kwamba upate kutumika kazi. Unapokuwa Bulaya, unapokuwa Amerika, unapokuwa Australia, Asia, Europa, Afrika, mahali pote unapokuwa, tunakuambia tu amka pamoja na Bwana akupe nguvu ili kwamba uende mkazi na uletee watoto bitika ama mkate ya magharibi. Hii ni kitu nzuri sana, maana hata watoto wameamkia ndani ya kazi ya masomo, na hapa ni vizuri mtoto unapomzoelesha kuamka mbio na kwenda kwenye shule, hapo nakuwa umemfundisha kuamkia ndani ya kazi, na ni kitu nzuri sana kwa maisha yetu yote ya siku zote. Mimi kama vile unavyosikia ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nawe katika muda huu nikikupa moja kwa moja habari zetu za siku ya leo, nikikwambia ya kwamba hapa mjini Goma tumeamka ama tumekuwa na leo kabisa kimya kimezidi, hakuna hata fujo nje, yani hakuna hata risasi, ila sijue kule Bukavu mambo imekuwa namna gani. Uvira wazalendo wamejiunda kuwa ndani ya kipolisi ama ndani ya groupe policien. Donc wamefanya wapolisi wa kizalendo ambao watachunga Uvira na watachunga eneo yote ya Haut Plateau na watachunga Plaine de la Ruzizi. Donc ni kusema hawa ni watu wa Uvira ambao kabisa wamesema sisi kwa uzalendo wetu, wapolisi wengi walikimbia wakaenda mikono ya adui, na sisi sasa tunaanza kuchunga nchi yetu vizuri. Na hapa kabisa inaonekana kama kazi na institution zote za leta ziko zinatumikia Uvira. Na hapa ni kusema ya kwamba leta yetu imeendelea kutumikia ngambo za Uvira. Yani ukitaka kutafuta service za leta mu Sud Kivu utaenda ngambo za Uvira, wala unaenda Mwenga, Kamituga, wala unaenda mahali pengine ambapo kuko karibu na wewe. Yani ni kusema wale ambao wanakuwa Uvira wako ndani ya nchi ya Kongo na wanapata service za République Démocratique du Congo. Aha, wale ambao wanakuwa ngambo za Mwenga wako ndani ya Kongo, wale ambao wanakuwa Walungu wako ndani ya Kongo, wale ambao wanakuwa wapi? Wale wako ndani ya Kongo. Sasa sisi ambao hatuko tena kule kwenye service za leta tunaweza tukazipate kama vile wakati unaenda kufanya ndoa, bourgmestre utamtosha wapi? Unaona, yani ni kule kule tu ndio kwenye utampata. Sisi sasa hapa service zote, kila service yote ya leta, institution yote ya leta tunaipata wapi? Tunaipata kwa hawa magaidi. Alafu sasa sijue kama wako na wale wa bourgmestre, sijui na yote kama wamejitilia gouverneur wao, lakini sisi hatuna service hata moja ya leta, isipokuwa tu watu wanaendelea kujipiga piga hako kuangalia kama wanaweza wakasaidie watoto kwenda shuleni, basi basibaki bila kusoma. Lakini wako wanajiuliza alo, wakati ambapo watahitaji kupata diplome wataitosha wapi? Wakati ambapo watahitaji kupata certificate wataitosha wapi? Wakati ambapo watahitaji kupata doctorat, licence wataitosha wapi? Alo njo kwenye vitu viko nguvu, sababu leta itumike, banki hazitumike, hakuna hata kitu kimoja ambacho kinaendelea kutumika isipokuwa kujipigana hako, yani ni kuchuruza sokoni, na hapa unapata kale kidogo kakukula, na hapa maisha inaendelea tu vile. Njo maisha yetu ya huku kwetu kwa sasa. Yani tulipenda tuwaambie en sigle ama kwa ufupi, tulipenda tuwaambie jinsi gani mambo imeendelea hapa kwetu Goma na mahali pengine popote. Ila leo tunataka tuzungumuze kwa ajili ya ujio kwa wingi kwa askari wa UPDF hapa mwinchi yetu ya Kongo. Na tunataka tena tuseme kwa hatua ambayo SAMIDRC imefanya hapa kwetu. Kisha tunaona tena SADC na EAC wanapanga kuleta majeshi yao ndani ya nchi ya Kongo, na hawa majeshi watakuwa wakiikala mahali ambapo M23 imeongoza. Donc ni kusema SADC na EAC wanataka kutia majeshi fasi moja na wakuye kwenye M23 iko inaongoza, yaani Goma, Bukavu na mengineo. Hatujachambua kabisa, ila tunataka sasa tuingie katika hali ya uchambuzi, tujiulize eske réellement hii majeshi ambayo inataka kuletwa na Umoja wa Kiafrika pamoja na Afrika hii ya Grands Lacs ama Afrika hii ya EAC, eske réellement kufuatana na magroupe d'armée ama matroupe za Umoja wa Kiafrika ambazo zimeingia ndani ya hii Kongo na hakuna suluhisho, eske SADC ndio italeta sasa suluhisho ama EAC kwa kuchangana kwao wataleta suluhisho? Ya kwanza, EAC ilifika hapa, ilipatana sana na adui na hapa ikafukuzwa Mkongo takataka. Pili, SADC nayo inakuja, tulizani kwamba wao ndio wanaleta suluhisho fulani kwa ajili ya vita, me walifika hapa wakabeba mimba kuliko wafanye kazi iliyowaleta, wakabebeshwa mimba. Alors mpaka hivi hatujajua ile mimba walibebeshwa na wanani, kama ni wao wenyewe walibebeshana mamimba wala kama ni nini, hatujajua. Baadaye sasa wanaenda kuleta sasa wengine, yani wanaenda kuleta sasa Wasudan ambao ni wanachangana SADC na EAC, yani wanachangana magroupe d'armée zote zinachangana. Na ndani ya EAC kuna nchi hii ya Rwanda na Uganda. Hapa sasa njo changamoto ipo. Uganda imetangaza, imesema ya kwamba ikiwa kwamba M23 haifike Kisangani, wao peke yao wanaenda kukamata Kisangani, a bientôt Kisangani itakuwa tombe. Iyi ni mtoto wa Yoweri Museveni, huyu ni Muhoozi ambaye aliyesema hii ni General Muhoozi ndio amesema hayo. Anasema ya kwamba ikiwa M23 inashindwa kukamata Kisangani, yeye anaenda kuikamata. Aha. Baada ya yeye kusema hayo maneno jana kwa saa ya saa 4 za asubuhi, gari za Uganda zilianza kuingia Mkongo, na hapa kabisa tunajiuliza sana wale ambao walikuwa wanakuwa ngambo za Ituri kule wanatuambia wale ambao wanakuwa ngambo za Ituri wanatuambia mara nyingi, wanatuambia jinsi mambo iko kule. Unajua kule kuna vita ya Walendu na Wahima. Hawa Wahima ni wale ambao tunaita M23. Yaani kuna Wahima, kuna Walendu na kuna ADF kule ngambo za Ituri. Alors hawa Wahimans ni wale ambao wanakuwa na tabia ya kama tu ya Kinyarwanda, na hawa wanakuwa ile ngambo za Ituri wanaitwa Wahima. Kunakuwa hawa Walendu. Walendu ni wale wa vijana wanakuwa kama vile wazalendo wa kule ngambo za Ituri, na wazia ni vile. Kunakuwa ADF. ADF ni wale ambao wametoka Uganda kuja kupigana, kuja huku kwa kuforme na kuua watu kienyeji wakijita kama ni group islamique. Lakini wale wote ambao nimesema kutosha umoja tu ni Lendu, wameongozwa na Malumalu, wameongozwa na Abbé Malumalu, ule ambaye alikuwa amefungwa ule CPI ilikuwa imemfunga kabisa, na sasa ye ameongoza na haya akijiunga pamoja na M23. Yaani ni kusema ngambo za Ituri haiitwe M23, lakini inaitwa ADF. Sasa hii ADF imeungana na Baba Mahima ili kwamba wapate kupigana na Walendu. Sasa hapa ADF imekuja, imetoka Uganda, wakijiita kwamba ni Unit State, donc Islamic, unasikia? Yani Unité Islamique. Donc wamekuwa na wale wa big boss wao ambao wamewasaidia kabisa miaka ya mingi sana. Mmesikia ADF huko na mumesikia hawa Wahima ambao wamejiunga pamoja na ADF ili kwamba wapate kufanya nini? Kuua watu, kuchinja, kuexterminer, donc wakongomani wasikuwake tena kudunia. Donc ngambo ya Ituri hakuna blague, wa ADF wanaua watu kiasi kikubwa sana, na leta iko pale, lakini haifanye kitu. Tunajiuliza sasa, wanaleta majeshi Uganda. Uganda inaingiza majeshi wengi wengi wengi, mnaviona hata pale kwenye screen yenu, wanaingia ni wengi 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 wengi. Alors, ce qui est là, nous se posons la question. Est-ce que hawa majeshi ambao waliingia mchana kati, FARDC haiko inabaona izuie hiki kikwazo kinachokuwa ndani ya mioyo yetu? Tunaona kama gouvernement iko complice mwa hii vita ambayo tuko tunamene ku est de la République Démocratique du Congo. Mukitaka musirike, mukitaka muniambie mubaya wala muniambie mzuri, je vous jure que part ya gouvernement mwa hii guerre iko. Koma avion inaweza toka mwinchi ingine, hélicoptère inaingia mpaka mwinchi yako na inaende na déployer ba militaire na uko pale na aujiambia hata kama aba ba militaire ni bazuie mu niveau aérien. Tuko na masokoi, tuko na ma mirage, tuko na manini, aziende na kuzuia ile ujio ile mandege yulu banapigana yulu kule inazuia. Pili, wakati yenye Sukhoi inapiga, kwa nini amtume majeshi pale waende sasa wafanye ratissage? Munapiga kisha munaenda munaacha pale wazi, si adui tena tu atarudia. Kama akukufa alijiweka fasi fulani atarudia tena. Alors njo kitu yenye tuko tunaona hapa Walikale, tunaiona na mafasi zingine zote. Unakutana leo munasema oh, tunafika fasi fulani, kesho mnakutana tena sema a abakufika, balikuya tu njo onja. Si muko munaua na kuuisha population, eh? Wandugu wapendwa, tutie akili fasi moya. Inawezekana unayapigana vita, lakini na kuna mwingine naye iko na akili yake ingine. Sote tutie akili fasi moya. Tukienda huku ngambo za Sange, tunaona wamama wamefanya uchawi wao mchana ili kwamba Sange ilindwe na uchawi. Hii yote c'est inutile, iko bure kwa bure yoyote ile bure. Kama munaona sasa uchawi ndio inaweza linda, munafanya kazi bure. Ile nawaambia ni kweli. Juu ya nini nasema munafanya kazi bure? Ndio ni mzuri kutumia ile uchawi, lakini sasa ukuwe na force ingine na wewe ya mikono ya uwezo fulani ya kutokuogopa. Uchawi inasaidia wakati ambapo wewe hauogope. Me unapoogopa nele uchawi haitakuwa tena na kazi. Kumbe ya lazima kwanza tutia mubatu morale ya kwamba wapiganie nchi yao na wafanyie nchi yao kazi, alafu ile uchawi itakuwa na nafasi, ile maombi itakuwa na nafasi, ile kitu fulani itakuwa, ile mawazo itakuwa na nafasi. Sababu hata ufanye nini kabla haujajua kenye huko ndani, kenye huko unapigania ni inutile, ni bure.
Wandugu wapendwa, ni bure kiasi chote. Sisi tutaendelea kusema tu ukweli na kuambia ukweli, na hapa itakuwa mzuri sana. Wazalendo wanafanya kazi hii, nikwambie kama ni kweli wamepigana. Wazalendo Bukavu wanafanya kazi, na tangu hii vita ianze, wazalendo hata huku ngambo za Nord Kivu wazalendo wamefanya kazi, yaani wamemzuia. Angalia miaka ngapi M23 ilifanya kusudi kamate Goma, ilifanya miaka 2 iko inapigana ule Maruchuru, Mamasisi, mawapi, iko inapigana na banani, haipigane na FARDC, iko inapigana na wazalendo. Na isinge ilikuwa complicité, sisi ambao tuko hapa Goma tulibiona, isinge ilikuwa complicité ya FARDC.